Up, it's your boy hapa Bully Chandi Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy. Once again, karibu na kutajia ngoma 10 zisizo na video, audio 10 za wasanii ambazo hazina video. Mashabiki tulitarajia kuona video. Leo nakuja na ngoma 10 za Harmonize Konde Boy ambazo hazina video. Ngoma hizi sisi mashabiki tulitarajia kuona video zake, lakini suddenly hazikuwa nazo. Ngoma namba 1 ni Inanimaliza ambayo alimshirikisha Mr Blue. Hii ngoma imetoka kwenye album ya Afro East ambayo imetoka tarehe 14 mwezi wa 3 2020. Sisi kama mashabiki tulitarajia kuona video ya Inanimaliza featuring Mr Blue, ukizingatia nyimbo hii na vionjo vya zamani vya ngoma ya Mr Blue. Ngoma namba 2, nyimbo namba 2 ni Pain featuring Yemi Alade. Wote tunafahamu Yemi Alade akikutana na Harmonize au Harmonize akikutana na Yemi Alade huwa siku zote wana drop hit. Walikutana kwenye 911 ya Chris Beat, ngoma ikawa hit. Walikutana kwenye Show Me What You Got, ngoma ikawa hit. Lakini Pain, ngoma ambayo inapatikana ndani ya albamu ya Afro East track namba 16, haikutoka video yake. Ngoma namba 3 ni Mtaje. Hii ngoma inapatikana katika albamu ya High School track namba 7, albamu ya pili ya Harmonize High School ambayo ilitoka tarehe 5 mwezi wa 11 2021. Wengi walitaraji kuiona Mtaje video, lakini haikutoka video yake. Ngoma ilikuwa hit, ilienda viral kabisa, lakini why haikuwa na video? Mashabiki wengi walitamani kuona ngoma ya Mtaje ikiwa na video, ile drama ambayo ameielezea humu ndani, kwa sababu alikuwa naye yule mwanamke ambaye amemwimbia hii ngoma, basi wangeshoot video, kitu ambacho akilini mwa mashabiki hakikutokea. Ngoma namba 4 ni Tuvushe. Wengi mnaweza mkashangaa sana kwa nini nimeiweka ngoma hii ya Tuvushe. Hii ngoma Harmonize alimwimbia rais wetu wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan akimwambia tuvushe. Hii ngoma ilitoka wakati sahihi na muda sahihi, kipindi sahihi. Hii ngoma mimi binafsi nasema ili deserve kuwa na video. Back in the days, kumbuka Harmonize alitoa nyimbo ya kumwimbia rais wa nchi hiyo kipindi hiko tulipo na hayati John Pombe Magufuli. Alimwimbia nyimbo ya Magufuli ambayo ilikuwa ni walisample beat ya Kwangwaru, walitumia beat ya Kwangwaru mule ndani. Sasa this time alikuja na ngoma inaitwa Tuvushe ambayo ameitengeneza Wambaga. Hii ngoma ilikuwa ni nzuri sana na hisi au sisi mashabiki tulitamani kuona video yake kama ilivyokuwa katika ngoma ile ambayo ya Magufuli. Ngoma hii ilitoka tarehe 12 mwezi wa 6 2021. Why this song deserved a video? Kwa sababu tuko tunapitia machungu, tumempoteza rais wetu na Mama Samia kwa kipindi hiko ameipokea nchi katika kipindi kigumu, na ngoma ilikuwa dedication kwake. Tulitarajia kuona video ili ngoma ingezidi kubaki akilini kwetu zaidi. Tuvushe, ngoma namba 4 ambayo ili deserve kuwa na video. Ngoma namba 5 ni Mood featuring Naira Marley. Hii ngoma pia inapatikana ndani ya album ya High School. Naira Marley anakutana na Harmonize kwa mara ya pili baada ya kupiga Ushamba remix. Hii ngoma ni nzuri sana, ngoma ya kupati, ngoma one of the best song, na ilikuwa hit ikaenda viral, lakini tulishangaa why hii ngoma haikuwa na video. Tunafahamu nguvu wanazotumia wasanii wa ndani kufanya collaboration na wasanii wa nje, lakini tulishangaa Mood featuring Naira Marley haikuwa na video. One of the hit, ngoma kali ambayo imekosa video mpaka sasa. Ngoma namba 6 ni Kidonda Changu. Nikurudishe back in the days. Hii ngoma ilikuwa ni ngoma ya pili ya Harmonize kurelease akiwa chini ya record label ya Wasafi. Baada ya Yola, ngoma ya pili ilikuwa ni Kidonda Changu. Hii ngoma ilitoka tarehe 2 mwezi wa 5 2015. Why hii ngoma haikuwa na video? One of the good music, mziki mzuri, bongo flavor pure ambayo ilikaa sawa. Wengi tulitarajia baada ya Yola ingefuata video ya wimbo huu, lakini kwa kipindi hiko hawakushoot video ya Kidonda Changu. Track namba 7 ni Influencer. Hii nayo pia inapatikana ndani ya album ya High School, track namba 11, Influencer. Hii ni ngoma ni kali sana, one of the hit song, ngoma ambayo Harmonize ameimba Kiingereza kwa asilimia kubwa sana humu ndani. Influencer. Hii ngoma ni kubwa, ilitarajiwa kuwa na video. Mashabiki wengi walitaraji kwa ukubwa wa hii ngoma basi tungeona video yake. Bad enough, au bahati mbaya hatukuona video ya Influencer. Hii ngoma ya Influencer ilitakiwa kuwa na video. Track namba 8 ni Good, ngoma ya Harmonize Good. Hii inapatikana ndani ya album ya Afro East, track namba 6. Good ni ngoma ambayo ni hit, ngoma ilienda viral, ilikuwa ngoma kubwa sana lakini ilikosa video. Hii ni ngoma pia ambayo ilideserve kuwa na video. Harmonize alitunyima video au alitunyima uhondo kwenye ngoma hii, ilikuwa na audio tu. 9 ni Rumba. Hii ngoma inapatikana ndani ya album ya Afro East, track number 15, Rumba, akiwa amemshirikisha Skales pamoja na DJ7 Worldwide. Tunafahamu Harmonize akikutana na Skales huwa siku zote wanatoa hit. Back in the days hit ya Oyoyo, Fire West ni hit, na hii Rumba ilikuwa ni hit. Why haikuwa na video? Hii pia ngoma ambayo ilikuwa na deserve kuwa na video. Ngoma ya 10 na ya mwisho ni Turn Up. Turn Up, Turn Up, it's your birthday. Hii ngoma pia ilikuwa ni ngoma kubwa sana kwa ajili ya kupari siku ya birthday party. Tunafahamu Harmonize ngoma za celebration kama hizi huwa anaziweza. Alishatoa Happy Birthday ambayo ni ngoma ambayo inaishi mpaka leo, lakini Turn Up pia ni ngoma ambayo inaishi na inaendelea kuishi. Why haina video? Ngoma hii inapatikana ndani ya album ya High School track number 6. Mimi binafsi au mashabiki wote tulitamani kuona video ya Turn Up. Yes, yo, hizo zilikuwa ni ngoma kali 10 kutoka kwa Harmonize ambazo hazina video. Mashabiki tulitamani kuona video ya ngoma hizo 10. Niambie audio ipi ya Harmonize tumeisahau ambayo haina video, na wewe kama shabiki ulitamani kuona video yake. Mimi ni Bully Chandi, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old scold boy. Usisahau kusubscribe, turn on alama ya notification ili uweze kuwa karibu zaidi.